الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: وكل بدعة ضلالة، وإن رآها بعض الناس حسنة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni furaha yetu kuingia katika mwezi huu wa Shaaban ukiwa ni mwaka wa 1435 Hijria, ikiafikiana na mwaka wa 2014 miladiyan. Hakika waandalizi wa semina hii wanastahiki shukr baada Allah tabaraka wa taala kwa kuifanikisha semina kama hii ili tuweze kuzungumzia Ramadhani kabla haikufika. Sivyo tulivyozoea kuwa watu huzungumzia Ramadhani ndani ya Ramadhani, watu wakajuta kwa sababu ya kukosa makosa aliyokosa jana na juzi, ambao huwa hushtuka kuwa kumbe nimefanya hivi, kumbe yafani hivi. Kwa hivyo imekuwa ni furaha kubwa tuwe tunaweza kuzungumzia Ramadhani kabla ya Ramadhani ili tujiandae kabisa, ikiwa Ramadhani itakapokuja tutakuwa ni watekelezaji insha Allah. Pili, shukrani zangu ni kwa mashekhe, wanafunzi na wanaopenda kusikiza ilmu ambao wamefika sehemu kama hii bila ya kuwabagua, kuanzia wazee mpaka vitoto vidogo, kwa sababu katika nyasia ni imma uwe alim au uwe mutaallim kama sisi, ama uwe mustami', uwe ni mwenye kusikiza na kupenda, wala yatakun rabi'an, wala usiwe mtu ambaye hakuinua kichwa ili kufanya nini? Kusikiza elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na utangulizi huu ambao nimeutoa, anasema mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-ilm wal-huda kamathali ma'in asaba ardi qaumin, mfano wa yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza nayo kutokamana na elimu na uongofu ni kama mfano wa mvua ilionyesha sehemu. Sehemu kama pale pakapata sehemu yenye rutuba, ikakubali maji na mavuno yakatoka. Na kuna sehemu hapakubali maji, hakutoka mavuno, bali imenyesha ikapata nyasi, watu wakalisha. Na kuna sehemu ikashika maji, watu wakunufaika napo. Ina maana kuwa hizi sehemu tatu zote ni sehemu ambazo zina maana katika dini. Mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye amesoma dini na akafundisha. Ni kama ardhi iliyokuwa na rutuba, iliyokubali maji na ikatoa mazao. Na mtu wa pili ni yule mtu ambaye amesoma dini akajinufaisha nafsi yake. Na kuna mwingine ambaye amesoma dini na akafaidisha watu, na yeye mwenyewe akawaambia kuwa fateni na ayosema, wala msiangalie vitendo vyangu. Na kuna mfano wa nne, lam yarfa biha ra'san, mtu hakuinua hata hakuwa na maana na darsa yoyote, wala maulama hawataki, na akiwaona na akonyeza, akiangalia hapa, hebu angalia hawa. Kuna baadhi ya watu walioketi katika maskani kule majengo wakasema, hebu jichagulie, eti kule janna kutengea na hawa watu wa makanzu makanzu, madevu, viruka moto, na kule motoni kutengea kila wale wasanii wote, makta wote, wanamziki wote, hebu niambie wewe utachagua wapi? Wakidhania kuwa huko kutakuwa ni kama huko. Kwa hiyo shukrani zote ni kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kwenu nyinyi bihudhurikum sakhi, kwa kujitolea kuhudhuria katika mahala kama hapa pa elimu. Insha Allah leo hii nitazungumzia kuhusu Ahkam na adab, hukm zinazofungamana na ibada ya saum na adabu zake, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno ambayo kawaida tumeyazoea na tunayasikia miaka nenda miaka rudi, lakini insha Allah leo hii natamani yawe maneno ambayo yatatoka na yapate mahali katika akili zetu na nyoyo zetu. Tuwe katika wale man alqa samaa wa huwa shahid, tutege sikio na tuwe hapa hapa. Ikiwa taulizwa insha Allah na Sheikh Sharif tunaweza kujibu atakayouliza. Kwanza mimi kulingana na mimi nazungumzia kuhusu hukmu siyamu Ramadhan wa adabiha. Hukm katika sheria manake ni kukatika, kukatikiwa maamuzi ya Allah tabaraka wa taala, ameamua yapi yawe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na adab ina maana mengi sana katika Kiarabu. Adab ina maana adab, manake ina mwito wa chakula, kama vile kutokana na Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema kuwa inna hadha alquran ma'dubatullah, hakika Qur'ani hii ni mwaliko wa Allah tabaraka wa taala, ni kama kwamba anawaalika mje katika meza mle. Hasa katika adab ni adab, manake ni kualika watu ili waje wale katika vyakula vya dhifa. Na adab ina maana alfadail walqiyam, ni adabu na tabia ambazo zinapewa thamani kubwa kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tunataka tuone som ni nini, hukm wa adab siyam. Asiyam katika lugha huwa al-imsak an ayi shay'in kan, ni kujiepusha na chochote kile na kukiacha. Kwa hivyo mtu akisema kuwa mimi ninafunga, ina maana kuwa nimeacha kutenda vitendo fulani hata kama ni vya halali. Mfano wake ni Allah tabaraka wa taala anaposema katika suratu Maryam, asema inni nadhartu lirrahmani sawma. Alipokuja na yule Isa alayhi salam, baada ya kukimbia kutoka Nazareti, sehemu alipozaliwa, mpaka akakimbilia Urshalim, akitoka Urshalim akienda Bethlehem. Baada ya kupata yule mtoto akarudi nyumbani, akaambiwa ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu mwovu wala mamako hakuwa mwanamke ambaye asiye na adabu, hakuwa kahaba. Kivipi umempata mtoto huyu? Fa asharat ilayhi qalat inni nadhartu lirrahmani sawma. Hapa ndiye aliposema kama vile alivyoambiwa kabla alipozaa, akaambiwa imma tarayinna min albashari ahadan, yeyote katika watu ukimuona akikuuliza lolote, faquli, sema kuwa inni nadhartu lirrahmani sawman, sema kuwa mimi nimeweka nadhiri, nimeweka nia kuwa nitaacha mazungumzo. Falan ukallima alyawma insiya, kwa hiyo leo hii sitazungumza na mtu yeyote. Fa asharat ilayhi, akamwashiria mwanawe. Hapa som ina maana imsak wa adami nutq wa adami alkalam, ni kuwa ameacha kuzungumza wala maneno yoyote asiyo atazungumza. Kwa hivyo som maana yake ni imsak wal kaf, ni kuacha na kushika nafsi kwa kuacha chochote kile katika lugha. Na tukisema kuhusu lugha, maana yake ni kuwa Mwarabu yeyote mwenye kuzungumza Kiarabu, awe ni Muislamu, awe ni mshirikina, awe ni Myahudi, awe ni Mnasara, ukimuuliza masaum, atakwambia saum al-kaf wal imsak. Hiyo ndio maana yake kabla Uislamu kuja, na Uislamu ukaja kutujulisha kwa saumu nini. Katika sheria, saum al-imsak an at-ta'am ni mtu kuacha kula, washarab na kuacha kunwa, walmufattirat na kila Kinachofuturisha, kama vile alwiqa, kuundamana na mke wake, biniyatin, kwa sharti awe anania khalisa lillahi tabaraka wa taala, iwe ni khalisi, ni kuwa hafanyi illa kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Mtu kama huyu afanye hivi fi jamii nahar, katika mchana wote, kama tutakavyoangalia mchana unaanza wapi na unaisha wapi. Allah tabaraka wa taala anasema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni funga zenu mpaka usiku. Ulama kutokana hii aya wanatoa qaida ambayo inaitwa qaida fiqhiyya. Kuna tofauti kati ya qaida fiqhiyya, msingi wa kifiqhi, na usul fiqh. Qaida ya kifiqhi maana yake ni qaida ambayo inaingia katika aya fulani ama katika mlango fulani katika fiqh, lakini usulul fiqh inaingia katika milango yote. Kwa mfano ukisema maamrisho ni wajib, isipokuwa ije kitu ambacho kitaitoa katika wajibu kuitia kwenye sunna ama ruhusa. Ndio hapa wakasema katika kawaid alfiqhiyya, katika mlango huu wakasema alghaya yadkhul fil mughayya idha kana min jinsihi, lengo mwisho inaingia katika kitu cha pili ikiwa ni katika jinsi yake. Kwa mfano Allah tabaraka wa taala asema katika kutawadha kuwa faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye visukusuku. Kwa sababu mkono, kisukusuku mpaka kwenye bega, huu wote unaitwa nini? Mkono. Kwa mfano kiganja ni mkono, shibri ni mkono, dhiraa ni mkono, mpaka begani huku kote ni mkono. Kwa hivyo ukiambiwa osha mkono mpaka kwenye kisukusuku, ina maana kuwa kisukusuku pia osha. Lianna alghaya min jinsi almughaya, kwa sababu lengo mwisho ulipoambiwa ufike bado yaendelea kuwa ni mkono. Kwa hivyo utaingiza kisukusuku katika kuoshwa. Lakini Allah tabaraka wa taala anapokuambia hapa thumma atimmu siyama ila layl, kisha fikeni funga zenu katika usiku, ina maana kuwa inapoingia usiku usiendelee, kwa sababu usiku laysa min jinsi nahar, sio katika jinsi ya nini? Mchana. Kwa hivyo ina maana kuwa hakuna kufunga baada ya usiku kuingia. Katika funga ya Ramadhan Allah tabaraka wa taala ameipa fadhila kubwa, na yatosha kuwa fadhila kuwa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Katika fadhila yake Abu Hurairah radhiallahu anhu asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukia akisema, qala Allahu azza wa jal, Allah tabaraka wa taala asema, kullu amali ibn adama lahu, kila kitendo cha mwanadamu ni chake yeye, illa siyama, isipokuwa funga, fa innahu li, hilo funga ni langu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitakayelipa nitakavyo mimi. Asema fa walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa jina la yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mkononi mwake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Na apa kwa jina ya Allah tabaraka wa taala, la khulfatu fami saim, wa fi riwaya la khulufu fami saim, hakika kugeuka na kuchacha na kuvunda kwa mdomo wa yule aliyefunga, atyabu inda Allah, ni harufu nzuri ambayo ni kama tib, kama manukato ambayo ni makali mbele ya Allah tabaraka wa taala, min rihil misk, kuliko vile manukato ya miski. Ni kuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala Yule aliyefunga anatoa harufu nzuri, japo kwenu nyinyi haitokuwa ni harufu nzuri. Anasema la khulfatun, hakika kule kuchacha na kugeuka na kuvunda na kunuka kwa mdomo aliyefunga ni bora zaidi ya kuwa na miski kama manukato. Angalia katika hadithi hii, ulama wasema Allah tabaraka wa taala amechukua funga kuwa ni yake kwa sababu mbili. Imma sababu ya kwanza ni kuwa aliyefunga hana ria, hawezi funga akaacha kila kitu kwa sababu ya kuonyeshana, kwa sababu hizi ni katika ibadati batina, ni ibada zilizofichika, ni Allah tu ndiye anayejua. Kwa hivyo mtu aweza akajificha akala mbele ya watu akawa amefunga, lakini Allah ndiye anayejua aliyefunga kihakika. Na jambo la pili, wakasema kuwa sababu kubwa ya kuwa neno hili ikawa ni ya Allah tabaraka wa taala peke yake ni kuwa watu wote wanaweza kufaidika kutokana na swala zao, anaweza kufaidika na hija yake, anaweza kufaidika na chochote katika ibada hizi, isipokuwa mwenye kufunga huwa anaona kubanwa na ile funga na kukondeshwa na kuminywa na kukosea kama isiwe kama ada yake, kwa sababu katika siku hizi za malamtana watu hula na huwa na nguvu na hujisikia wakitamba kwa kutembea. Lakini wakati ambapo mtu atakuwa amefunga, atakuwa wakati huo japo ni faida kwa nafsi yake, lakini si faida ya dhahiri, haoni faida ambayo yamrudia katika nafsi yake. Katika riwaya katika hii hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, katika Bukhari ni hadithi ya 1895 na katika Muslim ni hadithi ya 144 katika kitabu al-Fitan wa Ashrat as-Saa, kitabu ya fitna, majanga yatakayokuwa na alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna lis-saim farhatain, hakika bila shaka mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza, idha aftara farih, wakati atakapofuturu, na kufuturu kwake ni mara mbili. Futuru kwake ni siku ya Idi na kufuturu kwake ni jioni, ndio huwa anaregesha nguvu na akawa na furaha. Na wa idha fariha laqi, wa idha laqiya Allah farih, na atakapokutana na Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama atafurahi kwa bishara atakazopewa na kwa mlango hasa ambao watakaoingia watakapoitwa aina saimun, wa wapi waliofunga, wakasimama wakaingia katika babu Rayyan, mlango ambao unaitwa Rayyan. Warayyan mushtaqatun min ar-ray, mlango huu umetokamana na shibe, kutokamana na vinywaji. Baadhi ya ulama wakachambua hili jina la mlango huu, wakasema kuwa huu mlango umeitwa Rayyan, shibe la maji, shibe la vinywaji, kwa sababu al-atash ashaddu min al-ju' fi Ramadhan, kile kiu huwa ni kikali zaidi ya njaa siku za Ramadhani. Kwa hivyo mtu hutamani maji zaidi ya vile anavyotamani chakula, kwa sababu al-atash ashad. Na baadhi wakasema kwa kuwa itakuwa ni jaza nzuri kwa vile walivyokuwa wana kiu zaidi, itakuwa ni jaza nzuri zaidi kwa sababu watapata vinywaji ya kila aina katika mito yote minne ya Janna. Na Hudhaifa radhiallahu anhu hasema, Namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi, mtu hupawa mtihani na kuonjwa katika vitu vinne ama vitano. Jambo la kwanza, fi ahlihi, mtu huteswa na mkewe. Mtu anaweza kuoa akawa mke wake ni mtihani kwake. Wa nafsihi wa malihi, na mali yake. Huenda mtu akawa na mali, zile mali zikawa ni mtihani kwake. Wa nafsihi, na nafsi yake, mtu huenda akapata majanga na mitihani katika nafsi yake. Wa waladihi, na huenda mtu akapawa watoto na wakawa ndio mtihani mkubwa kwake. Wajarihi, na majirani zake. Ndio maanake Waarabu akasema aljaru qabla dar, chagua jirani kabla hujachagua nyumba nzuri. Kwa hivyo huenda jirani akawa ni matatizo kwako. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutatua tatizo hili la mke, mali, nafsi yako, wanao, majirani yako, naam, akasema yukaffiruha siyam, Allah tabaraka wa taala atakupa msamaha na kafara na kukustiri dhambi zako kutokana utakavyokosana na watu kama hawa, mke wako, mali yako, matatizo utakayopata katika mali yako. Ukitaka itatuke ni kuwa wewe funga, wasala, na uswali kawaida, wal amru bil ma'ruf, na uamrishe mema katika watu kama hawa, wanahyi anil munkar. Umepewa vitu vinne ambazo ni dawa kwa vitu vitano. Vitu vinne hivi ni kufunga, kuswali, kuamrisha mema na kukataza maovu. Yatakuwa ni pozo na utaenda salama mbele ya Allah tabaraka wa taala katika maswali utakayoulizwa kuhusu ahli yako, kuhusu mali yako, kuhusu wewe mwenyewe, wanao na majirani ulikaa nao vipi. Kwa hivyo ni kuwa watu wakiishi kawaida huathiriana ama kawaida huteta, lakini mambo kama haya ikiwa utashikamana na kufunga, huenda upuzi ule ukawa hutaingilia. Na katika fadhila ya funga hii ni kuwa watu ambao watapata faida kama hii ni wale ambao wana subra, wale ambao watajipeleka chini wakaona kuwa wenzi wao ni bora zaidi yao, almutawadhi'un, wale watu ambao watakuwa na tawadhu. Na tawadhu, ukiwa ni mzee ili upate tawadhu, ukimwangalia mtoto mdogo muone kuwa huyu madhambi yake ni machache zaidi yangu, tangu nzaliwe mimi na azaliwe huyu mtoto, ina maana kuwa hajapata madhambi ambayo nimepitia mimi. Uanze kufikiria historia yako, ulikuwa vipi, madhambi yako uliyafanya vipi, makubwa kwa madogo. Utaona huyu mtoto ni bora, lao atakufa leo na nife leo, huyu atafaulu mbele Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili, ikiwa wewe ni mtoto mdogo, ukimwona mtu mkubwa uone kuwa huyu mzee bila shaka yuanishinda. Ikiwa huyu amezaliwa Muislamu ama ameishi katika Uislamu miaka hiyo yote, je, nitamfika kithawabu? Simfiki. Kwa hivyo uone kila mmoja ni bora zaidi yako. Hapa ndio utaona kuwa utakuwa na tawadhu, na ikiwa utafunga ndio itakupeleka mpaka utakuja kuona kuwa afadhali uwe mnyonge. Ndio manake Hudhaifa radhiallahu anhu anapokea hadithi hii akisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asiyamu junna, funga ni kinga, funga ni ngao. Mtu akifunga ni kama kwamba ashajiwekea ngao. Fala yarfuth, basi asiseme upuzi. Na rafath ina maana mengi. Miongoni mwa maana ni kusema mambo kuhusu wanawake, hata kama na wanaume, ama kusema mambo ya jinsia pamoja na wanawake wakati ambapo mtu amefunga Ramadhani. Akasema maneno ambayo yanavutia katika mambo ya kijinsia. Na rafath pia katika Qur'an ina maana nini? Ina maana ya kuingiliana na mke. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mambo kama haya ambayo yanakaribia mambo ya jinsia, mtu asiseme ilhali amefunga. Wala yajhal, wala asiweke hasira mbele, asitaki kutukanana wala asitaki kupigana. Mtume akampa dawa akamwambia, wa inimruun qatalahu, na yote akitaka vita naye, falyaqul au shatamahu, ama yule mtu ikiwa atamtukana na kamtusi, falyaqul inni saimun marratain, inni saimun, inni saim, mimi ninafunga bana, mimi ninafunga. Amwambie mara mbili kwa mimi ninafunga. Akizidi atoke ende zake. Akasema akitimiza kama vile hadithi iliyopita, walladhi nafsi biyadihi la khulufu fami saim atyab inda Allah min rihil misk yatruku ta'ama. Angalia, Allah tabaraka wa taala anamtolea Mtume SAW sallam hadithi hii akisema kuwa yatruku ta'ama, anaacha chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake, wa shahwata, na matamanio yake yote. Anatamani kuiba, anatamani kufanya maneno ambayo ni ya kijinga, anatamani mkewe, lakini ameacha yote kwa sababu ya nini? Min ajli, kwa sababu yangu mimi. Angalia hapa ndio tunaona kuwa ikhlas ina mahali gani katika somo. Ufanye lillahi tabarak wa taala, si kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiishi na watu watafunga, wakitoka sehemu kama zile wakiwa peke yao hawafungi. Huyu hakufunga kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, na atakayepata thawabu ile atapata kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala na kwa sababu ya ikhlasi yake. Kwa ajili hii Allah tabaraka wa taala akasema, asiyamu li, basi funga yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Je, si Allah tabaraka wa taala anailipa swala? Si anailipa hija? Si anailipa zaka? Ndiye. Lakini huu ndo utapata ndio mfano mkubwa wa tofauti, ni kuwa Allah tabaraka wa taala asema, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah tabaraka wa taala kihakika ni wale ambao wakitembea juu ya ardhi wanatembea kwa unyonge. Haina maana kuwa makafiri si waja wake, la. Haina maana kuwa wenye kiburi si waja wake, la. Walakin haulai khassatullah tabaraka wa taala, kama akhassa as-sawma bihi, kama vile Allah tabaraka wa taala alipochukulia kuwa saumu ni yake yeye, kuwa saum ni yake yeye. Ina maana ibada hizi zote zahitaji ikhlas, lakini saum Allah tabaraka wa taala akaipa juu zaidi kwa sababu ya kuwa ni ibada ambayo haina mfano katika ibada zote. Hadithi katika fadhila za Ramadhani nyingi, kwa hivyo insha Allah tutachukua baadhi ili tumwangalie yule mtu ambaye amefunga tu kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amemfunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma, asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-siyam, funga, wal Qur'an, na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, watakuwa ni watetezi wa mja siku ya kiyama. Baada mja kama huyu kustahiki moto na aliwahi kufunga, funga litakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sura ya mtu. Funga yake itageuzwa kwa sura ya mtu, na Qur'ani itakuja kwa sura ya mtu. A'mal ambazo ni maani itakuja katika hisia kama vile mtu.
Wakisema mbele ya Allah tabaraka wa taala, wallahu ala kulli shay'in qadir. Watakuja kumtetea, wawe ni watetezi wa mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, funga itakuja kumwambia Allah tabaraka wa taala, ei Rabbi, ewe Mola wangu, mana'atuhu at'am, mimi ndiye nilimzuia huyu, nikamzuia asiweze kula, washarab, na nikamzuia asiweze kunwa chochote, washahwa, nikamzuia matamanio ya nafsi yake, fashafi'ni fihi, basi nikubalie shafaa yangu, nikubalie utetezi wangu katika mtu kama huyu. Wayaqulu alquran, na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala itakuja ikisema, mana'atuhu an-nawma bil-layl, nilimzuia huyu mja kulala usiku. Kanu qalila min al-layl ma yahja'un, walikuwa usiku hawalali isipokuwa muda mchache. Alikuwa kila mara akisimama akiswali. Huyu ndiye mu'min. Angalia katika ulama wanataja katika alamatu nifaq, alama za mtu mnafik, khushubun billayl, wao ni kama mbao waliolala usiku, akilala ni kimoja mpaka alfajiri, pia huenda hata ikampita. Sukhbun bin nahar, vurugu kubwa mchana. Taamuhum ghulul, chakula chao ni zadili tu haramu. La yatuna salata illa duburan, hawaji kwenye swala isipokuwa mwisho mwisho, raka mwisho ndio atawai, ama pia impite, watu watoka yeye ndio aingia. Wala yunfiquna illa wahum karihun, wala hawatoi vyao isipokuwa wanachukia, kwa nini nitoe? Wao ndio wanasema la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu, msitoe kuwapa wale ambao wanahusika na dini, wale ambao wanahusika na kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yanfaddu, mpaka wakimbiane. Angalia hapa, je, Qur'ani itamtetea mtu kama huyu? Qur'ani hii haikusema kuwa fulani alikuwa akisoma sana Qur'ani mchana, la, alikuwa akisimama qiyamul layl usiku, wakisimama wakisujudu kwa Allah tabaraka wa taala, wakiomba dua. Mchana ukiwakuta utadhani kama kwamba wana usingizi madhaifu kwa sababu ya kusimama usiku. Hawa ndio watakaotetewa na Qur'ani siku ya Kiyama, na hawa wanaofunga ndio watatetewa na funga zao siku ya Kiyama. Akisema mana'atuhu an-nawma bil-layl, nimemzuia huyu kulala usiku, alikuwa halali kabisa kwa sababu ya kuswali tahajjud na kusoma Qur'ani kwa wingi. Fashafi'ni fihi, basi nikubalie utetezi wangu ili nimtetee asiweze kuingia motoni. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fayushafa'ani, watakubaliwa utetezi wao. Yani funga itakubaliwa kuwa mtoe huyu sio katika watu wa motoni, na Qur'ani itamtoa huyu mtoe katika watu wa motoni ili aingie janna. Angalia kinyume sasa. An Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, qal, asema an nabi sallallahu alayhi wasallam qal, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-ta'imu shakir, atakayekula katika hizi siku za kawaida na akashukuru neema ya Allah tabaraka wa taala na akawa na nguvu zake kawaida, bimanzilati as-saim as-sabir, atakuwa ni sawa na yule aliyefunga sunna na akawa na subra. Huyu yuala na akashukuru Allah tabaraka wa taala. Mfano huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutoa katika siku ambayo haikuwatoa watu watatu isipokuwa ni njaa. Wakenda wakaalikwa na Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, na katika riwaya ni Abdullah bin Haram babake Jabir bin Abdullah bin Haram radhiallahu anhuma.
Akawachinjia na akawalisha. Baada ya kula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha siku hiyo mtakuja kuulizwa neema ya chakula baada ya kuwa mlikuwa mna njaa. Sasa huyu anayekula kisha akamshukuru Allah tabaraka wa taala akasema alhamdulillahi alladhi at'amana hadha wa razaqnahu min ghairi hawli minna wala quwwa, tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametupa kula huku na riziki hii, min ghairi hawli minna, bila hila yoyote kutoka kwetu na ujanja, wala quwwa, wala si nguvu zetu zilizoleta. Huyu atakuwa haulizwi kuhusu neema hii siku ya Kiyama, atakuwa si mwenye kuhojiwa na kuadhibiwa. Kwa hivyo mtu kama huyu atakuwa anapata fadhila kama yule aliyefunga akasubiri, kwa maana kuwa katika kufunga kuna subra. Kwa hivyo na insha Allah tukiangalia hukumu ya saumu Ramadhan, hukumu yake ni wajib na ni fardh kwa watu maalumu, na ni ruhusa kwa watu fulani, na ni haramu kwa baadhi ya watu. Kwanza, dalili ya kuwa Ramadhan ni lazima kufungwa, Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya 183, Allah asema tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlaamini, mmefaradhishiwa funga ambao ni Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile funga zingine tofauti na hii Ramadhani walikuwa wamefaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya ayyuhalladhina amanu, Al-Hafidh Al-Hakami asema walmu'minuna fi khitabi llahi, na waumini wanapoitwa ya ayyuhalladhina amanu katika kuzungumziwa na Allah tabaraka wa taala, qad dakhalu illa as-sabiyya was-sahi, wanaingia katika mazungumzo haya isipokuwa mtoto mdogo, wasahi, na mwenye kujisahau. Ina maana kwa mwenye kulala ama mwenye kuzimia ama wazimu. Walkafiruna fil khitabi qad dakhalu, na makafiri wote wameingia katika mazungumzo haya, wakiambia kutiba alaikumus siyam, ina maana kuwa lazima juu yao kufunga. Wadhaul jununi kulluhum lam yadkhulu, na wazimu wote hawaingii. Ina maana kuwa Allah tabaraka wa taala akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, ina maana makafiri pia wanaingia. Kutokana mnasaba huu ni kuwa Waislamu wenye hoteli, kwa watu ambao hawana udhuru, makafiri kwa mfano, sehemu ya makafiri tupu ndio wanaokula, hawafai kufungua hoteli zao siku za Ramadhani kwa hoja ya kuwa wanaokula pale si Waislamu, kwa sababu wao pia wameamrishwa kufunga kwa masharti, kama vile Waislamu pia wamepewa masharti. Masharti kwanza ni wawe Waislamu, kisha wawe ni wenye akili zao timamu, kisha wawe wamebaleghe, kisha wawe wenyeji, kisha wawe hawana ila za kuruhusu kutofunga. Ina maana kuwa mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ni msafiri, mtu ambaye ana illa, mtu ambaye ana uzee, na yeyote mwenye illa za kawaida anaruhusika. Lakini kwa mfano mtu kafiri hajasilimu, ana nguvu zake, ni mwenyeji, mtu ambaye yuko, hafai kulishwa na Muislamu katika hoteli siku ya Ramadhani, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu ambao wanaweka hoteli zao wakasema, hii hoteli bana yaliwa na wapita njia, yaliwa na makafiri. Kwa hivyo katika hawa watu kafiri hayumo. Ikiwa utamlisha kafiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina maana utabeba madhambi yake kama vile unavyobeba madhambi ya Muislamu ambaye ana afya yake na ni mwenyeji vile vile.
Na kuna hadithi nyingi kama vile hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma inayosema bunya al-Islam ala khamsin, na ikataja wasiyamu Ramadhan. Na hasa katika fadhila za kufunga Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani ikiwa anaamini kuwa ni wajibu juu yake, wahtisaban, na akitaka hesabu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala na thawabu, ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, atasameheka yaliyopita katika dhambi zake. Angalia onyo kali iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu ambao wanafuturu wala siku za Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutokana na hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie akisema, baina ana naim atani rajulan, wakati nilipokuwa usingizini nilijiliwa na watu wawili. Ina maana malaika wawili kwa sura za wanadamu, kwa sababu hii ni wahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa wahi hata katika usingizi, akajulishwa baadhi ya mambo. Fa akhadha bidhab'ayya, akanishika katika mkono, katikati ya mkono hapa katikati, yani baada ya kisukusuku, kati ya kisukusuku na bega, katikati kabisa ya mkono wangu akanishika. Na mwingine akasema tafsiri hii dhabai ni chini ya nini? Chini ya kwapa, yani kama kwenye bega hivi, akanishika hapa. Mmoja wao akanishika hivi. Aliponishika, faata ya bi jabalan wa'ran, wakanipeleka mpaka kwenye jabali ambayo ina mawe mawe, jabali ambayo iko rafu sana. Faqala is'ad, wakaniambia hebu panda panda katika huu mlima. Nikawambia, faqultu inni la utiqu, nikamwambia bana siwezi kupanda hapa, pako rafu sana, siwezi kupanda. Faqal, mmoja wapo akasema, inna sanusahiluhu lak, tutakufanyia wepesi, tutakushika, tukufanyia wepesi uweze kupanda. Fasa'adtu, nikapanda, hata idha kuntu fi sawa'il jabal, mpaka nilipokuwa katikati juu kabisa jabalini. Idha bi aswatin shadida, mara nasikia sauti kali sana, sauti ambazo na vilio. Qultu ma hadhihi alaswat, nikauliza wale watu wawili, hizi ni sauti zipi hizi? Asema qalu, wakasema hadha uwau ahli nnar, haya ni mabweka ya watu wa motoni wanavyopiga kelele kama majibwa. Thumma intalaqa bi, kisha yule akaenda nami. Fa idha ana biqaumin muallaqina biaraqibihim, mara nikawakuta watu muallaqin, wameangikwa, wamehangiwa, biaraqibihim, kwa tundu za visigino vyao, yani wametobolewa visigino kati ya mfupa na mshipa, wakaangikwa, wakawa vichwa chini miguu juu. Nikauliza mushaddaqatu ashdaquhum, na huku wamepasuliwa pembezoni mwa midomo yao, katika mashavu yao, hapa kando ya mdomo imepasuliwa kama vile samaki anavyoshikwa na ndoano na mshipi vile anavyovutwa. Wamefungwa miguu na wakatobolewa na midomo. Qal, Mtume SAW sallam asema tasilu ashdaquhum daman, mashavu yao yote yanabubujika damu, yanamwagika damu. Qal, Mtume SAW sallam asema qultu, nikauliza man haula, hawa ni kina nani?
Qala, yule mtu akanijibu akisema, alladhina yuftirun, ni wale watu ambao wanafuturu kabla tahillati saumihim, kabla ya siku ama wakati wa kufungua kwao. Ina maana kabla ghurubi shams, kabla jua halijakuchwa. Mtu amefunga ikafika saa 10 anasema ah, mimi bana nichoka bana, anafungua. Ama mtu wa pili ni yule mtu ambaye hajaonekana mwezi, haijatangazwa mwezi popote, akaona bana, ah bana mimi kesho sifungui bana, kesho sifungi bana. Ambao wanafungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya kumalizika, wakajipatia ofu tu, wakajifungulia, wala wasijali, hawa wanaadhibiwa katika moto kiasi hiki. Baada ya hapa insha Allah tunaenda katika adabu za kufunga katika siku za Ramadhani. Adabu ya kwanza ni as-suhur, ni watu kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa tasaharu, katika hadith aliyopokea Anas bin Malik radhiallahu anhu qal, asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna baraka. Baraka ipi? Nani anaweza kuniambia maana baraka ni nini? Abu, maana baraka ni nini? Si tuayozoea kusema mashaallah barakallahu fik. Maana baraka nini Suleiman? Naam? Kathratul khair. Ahsan. Ni kuwa kuna khairi nyingi. Miongoni mwa khairi ni khilafu al-yahudi wan nasara. Miongoni mwa khairi takawi, ni mtu kupata nguvu ili aweze kwenda mchana bila ya kuwa na nini, kuwa dhaifu zaidi, na mengineyo katika khairi ambazo ziko katika kula daku. Qala Ibn Khuzaima rahimahullah, katika Ibn Khuzaima anasema katika Sahih Ibn Khuzaima katika babu al-amri bis-suhur, amru nadbin wa irshadin. Hapa ni katika kuelekezwa katika sunna na mwelekeo mzuri. Asema idh, kwa sababu as-suhuru baraka, kula daku kuna baraka. La amru fardhin, bali sio faradhi kuwa ameamrishwa kuwa tasaharu, kuwa kuleni daku kuwa ni lazima watu wale, la, wala si ijabin, wala si wajibu, mpaka iwe tarikuhu asian bitarkihi, kuwa atakayeacha kula daku sasa ameasi. La, haina maana hayo. Maana ni kuwa ni ruhusa kuleni daku na ni sunna kuleni daku. Kwa hivyo atakayeacha hapati dhambi kwa kuacha kula daku. Na Sheikh Al-Albani alipoulizwa, je, yaonaje kuwa je ni wajibu kula daku au sio, kwa sababu ya hadithi hii ya Anas, qal, akasema la naqulu bilwujub, hatusemi kuwa lazima watu wale daku, la, si wajibu bali ni sunna. Na Amr bin al-As radiyallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume rehma na azmani zimwendea akasema, faslu ma baina sawmina wa sawmi ahli alkitab aklatu sahar, tofauti tulioko sisi nayo na tofauti ya kufunga kwa Mayahudi ni watu kuamka kula daku, kwa sababu Mayahudi walikuwa ikiwa atafunga ikafika magharibi kwa mfano, ikifika ishai bila kula kwake hali kabisa mpaka kesho jioni, wanafanya kitu kinaitwa wisal, ni kuunganisha. Kwa mfano mtu amefunga ikafika magharibi hakufungua, Mpaka magharibi ikapita, ikifika ishai hafungi hali tena wala haamki, bali anaunganisha moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza anil wisal, kuunganisha siku mbili moja kwa moja bila kula daku katikati ama bila kufuturu katikati. Pili, katika adabu ama wakati wa daku, Allah tabaraka wa taala anatupa ni kabla alfajiri kuchomoza, kabla ya alfajiri kuchomoza. Allah tabaraka wa taala anatuambia wakulu washrabu, na kuleni na munwe, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad, mpaka iwabainikie mwangaza wa mchana ambao ndio nini? Uzi mweupe, yani manake weupe wa mchana iwe ibainifu, min alkhayt alaswad, kutokana usiku, giza la usiku, min alfajr, wakati wa alfajiri, inapambazuka alfajiri. Hapa kuna masala. Masala ya kwanza, kwa mfano mtu atakula kwa dhana ya kuwa huenda alfajiri haijapambazuka, akala baada ya alfajiri akidhania kuwa alfajiri hakujapambazuka, mara akashtukia kweupe. Je, itakuwa ni vipi? Kuna baadhi ya ulama wasema kuwa lazima atakuja kulipa, lakini ukweli wa mambo ni kuwa mtu akiwa atakula kwa dhana bila ya uhakika kwa alfajiri imepambazuka ama haijapambazuka, atakuwa ni mwenye kufunga na funga yake itakubalika. Wa pili ni mwenye kufungua ikuwa jua bado liko juu, lakini yeye hakuona jua, akafungua katika Ramadhani, akala akidhania kwa dhana. Kwa hivi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hata yatabayana, mpaka ibainike, iwe wazi, kwa sababu kuna sehemu ama siku zingine huenda mtu akafunga lakini hakuna ubainifu ya kuwa asubuhi imeingia, na huenda mtu akafungua na hakuna ubainifu ya kuwa usiku umeingia. Kwa hivyo atakuwa amefunga na kufungua kwa dhana. Kwa hivyo akifunga kwa dhana ama akifungua kwa dhana, ni kuwa hukumu yake ni kuwa saumu yake ni sahihi. Mfano huu mtu akawa kwa mfano kwenye airport, akatoka akienda kwa mfano Nairobi, akitoka hapa Mombasa, na tunavyojua Nairobi ni magharibi, na huko ndio kunako kuchwa jua. Huku Mombasa kuna kuchwa mapema, na Nairobi kuna masaa zaidi ama madakika zaidi. Mtu akatoka kabla jua kuchwa, akajua kuwa sasa kawaida huwa nini? Kwa mfano iwe ni saa 12 na dakika 20 ama 25, ama iwe saa 12 na nusu, kawaida huwa tutafungua Mombasa, na Nairobi itakuwa na dakika 45. Akafika juu ya hewa ishafika na 45, watu wa Nairobi chini washafungua, yeye yuko juu ya ndege na yuko Nairobi, naonyesha kuwa hapa tuko Nairobi. Je, afungue na jua analiona? Masala haya aliulizwa Sheikh Ibn Baz na Abdullah bin Ghadian na Abdurrazzaq Al-Afifi katika fatawa ya Lajna Daima, wakasema kuwa hukumu ya ardhini inabaki ardhini na hukumu ya hewani inabaki hewani. Kwa maana kuwa ikiwa mtu atatoka Kabla alfajiri, ama atatoka kabla kuchwa kwa jua, akapanda ndege bado jua halijakuchwa kwa mfano, kisha akawa juu bado jua halijakuchwa, na likabaki jua liko juu vile vile, akiwa anakimbizia upande wa magharibi, atakuwa na hukumu ya mwenye kufunga mpaka jua likuchwe katika hewa. Ama ikiwa mtu atafungua ama atakula yuko chini akaona kuwa hakujapambazuka, mara akipanda gorofa anaona kumepambazuka, ama mtu atafungua akiona kuwa nini, jua lishakuchwa, akipanda juu jua liko juu, somo yake itakuwa imesihi. Kwa hivyo inaangaliwa ni wakati upi ambao ameenda juu. Hivi hivi katika nini, hata yatabayan, mpaka iwe wazi, hakuna kudhani. Ikiwa unadhani bado kula mpaka itakapobainika, hapo sasa ndio nini, itakuwa hukumu tofauti. Na hasa katika kufunga ni fadhila kubwa mtu kutumia tende. Katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anapokea anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume rehma na amani zimshukia asema, ni'ma sahuri almu'min at-tamr, daku bora katika daku ambazo mu'min anazipokea ni tende. Daku bora zaidi ya daku zote ni tende. Nakumbuka kuna miaka kama ya 2008 hivi, wanasayansi wa Kiingereza walitoa kuwa katika faida za Ramadhani ni kuwa mifupa yote huwa inafunguka, na mifupa ikifunguka huwa kuna duhu ambayo inaitwa bone marrow katika goti na katika mafasil hufunguka, na mtu akila tende huifanya bone marrow ambayo yazalisha damu, ile duhu, mafuta ambayo yako ndani ya mfupa ikapata nguvu zaidi ya kuzalisha damu na kuipeleka katika mwili wote. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa faida za tende katika kula daku na katika kufuturu. Kama vile tutakavyokuja kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu kwa vitu aina gani. Anasema Adi bin Hatim at-Tai, huyo Adi tukimrejelea katika historia yake, alikuwa ni mtu Mkristo, kisha alikuwa ni mfalme aliyerithi ufalme katika kutoka kwa babake. Babake huyu alikuwa akiitwa Hatim at-Tai. Hatim katika kabila la Tayy, ambaye ni askhal arab wa ajwad al-arab, ni mtu ambaye ni mtoaji zaidi ya Waarabu wote, mpaka wakawa na mfano wakisema hadha akram min Hatim, huyu ni mkarimu zaidi ya Hatim. Hatim at-Tai ni mtu ambaye alikuwa akijulikana kwa sakha wal badhl, alikuwa hajali katika utoaji wake. Adi radhiallahu anhu alikuwa ni mfalme, na alipokuja kusilimu akashika Uislamu na karudi kaka raia wa kawaida, na kisa chake ni kirefu, hatuwezi kukitaja hapa insha Allah. Asema kuwa mimi niliposikia lamma nazalat, iliposhuka aya hii, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka itakapobainika, kuleni mpaka itakapobainika weupe wa uzi kutokana na weusi wa uzi wakati alfajiri. Anasema amadtu ila iqalin aswad, nilienda nikachukua nyuzi mbili, uzi mweusi na iqal kawaida huwa ni kamba ya kumfungia yule ngamia. Anasema nikachukua kamba nyeusi wa iqalin abyad, na kamba nyeupe, faja'altuhuma tahta wisadati, nikaziweka chini ya mto wangu wa kulalia. Faja'altu anzur fi layl, nikawa kupima ili kujua kuwa je kumepambazuka ama kujapambazuka. Nikawa naangalia zile kamba, je itabainika kamba nyeusi kwa kamba nyeupe?
Nione kuwa hii nyeupe na hii nyeusi. Fala yastabinu li, nikawa siwezi kubainikiwa katika zile kamba kwa sababu niko ndani ya nyumba. Faghadautu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikamraukia Mtume rehma na amani zimshukie. Fadhakatu lahu dhalik, nikaja kumtajia mambo yale nilivyokuwa nikiangalia zile kamba. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innama dhalika sawadu llail wa bayadu nahar. Tafsiri hii ni kuwa alkhaytu alaswad hatta yatabayyana alkhaytu alabyad, kamba nyeupe manake ni weupe wa mchana na kamba nyeusi ni giza la usiku. Innama dhalik, haikukusudiwa ila sawadu llail, weusi wa usiku, wa bayadhi nahar, na weupe wa mchana. Kwa hivyo usipate tatizo kubebana na makamba. Na Sahal bin Sa'ad radhiallahu anhu anasema, unzilat, iliteremshwa aya hii, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr walam yanzil min alfajr hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad. Kwanza ilishuka hivi kwanza, haikuteremka min alfajr ili wajue kuwa ni alfajiri. Fakana rijal idha aradu saum, watu walikuwa wakitaka kufunga saum, rabata ahaduhum fi rijlihi alkhayt alabyad, alikuwa akijifunga katika mguu kamba ambayo ni nyeupe, wal khayt alaswad, na akajifunga katika mguu kamba nyeusi. Walam yazal yakul hatta yatabayyana lahu ru'yatuhuma, alikuwa akiendelea kula sahaba mpaka atakapoona kuwa hii nyeusi na hii nyeupe, mpaka akasema fa anzala Allahu ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha baada hapo min alfajr alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, ikapambanuka. Faalimu annahu innama ya'ni al-layla wan-nahar, alikuwa akimaanisha kuwa ni usiku, mchana ipambazuke ili usiku upotee. Na kutoka kwa Aisha radhiallahu anhuma bint Siddiq asema kuwa annabi sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Bilalan yuadhinu billailin, hakika Bilali yuadhinu usiku, fakulu washrabu, basi kuleni na kunweni baada ya adhana ya Bilal. Angalia hapa ndio tunapata faida. Miongoni mwa faida ni kuwa katika adhana mbili alfajiri kuna adhana mojawapo ambayo inasema as-salatu khairun minan naum. Ni adhana ipi? Ni adhanu Bilal, ni adhana ya Bilali. Adhana ya kwanza ndio yafaa watu waambiwe as-salatu khairu minan naum, kwa sababu Bilal alipokuwa akiadhini, baada ya kuadhini alikuwa akipita na kuamsha watu, as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ij'alha fil adhan, weka hii as-salatu khairu minan naum katika adhana yako. Bilali akaiweka katika adhana. Kwa hivyo adhana ya kwanza ndio inaadhiniwa salatu khairun minan naum, na adhana ya pili inaadhiniwa bila salatu khairu minan naum. Ndio maana yake anasema inna Bilalan, hakika Bilal yuadhinu bilail, anaadhini usiku, na ndiye anawaambia salatu khairu minan naum. Akiwaamsha hivi ni kuwaamsha kwa acheni kulala, amkeni kwa sababu ya swala alfajiri itakapoingia. Kisha anasema fakulu, kuleni, washrabu, na kunweni, hatta yuadhina ibn Ummi Maktum, mpaka atakapoadhini Abdullah bin Ummi Maktum. Na Ummu Maktum manake ni mama ya kipofu aliyezaliwa kipofu. Maktum katika darajat, daraja ya umi katika kupata upofu katika Kiarabu, kuna Maktum ni yule aliyezaliwa kipofu, na kuna yule ambaye anapata upofu katika ukubwani anaitwa dharir, na wote wanaitwa a'ma kwa pamoja. Ndio maana yake Allah tabaraka wa taala asema abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Maktum ndio nini? A'ma, huyo aliyezaliwa kipofu. Na katika riwaya wakana rajulan a'ma, na alikuwa ni mtu ambaye ni kipofu, Abdullah bin Ummi Maktum.
Haadhini mpaka waambiwe asbahta asbahta, ushafika asubuhi, umepambazukiwa umepambazukiwa. Sasa watu waacha nini? Kula. Hapa insha Allah tutakuja kubainisha zaidi kati ya fitri na kati ya suhur, ni ipi ambayo watu hufuata adhana. Watu hawafungui mwadhini, bali wanafunga mwadhini. Katika ilmu ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi. Kwa hivyo Bilali yuadhini usiku, kuleni mpaka atakapoadhini Abdullah bin Ummi Maktum. Lakini katika kufungua asema idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna faqad aftara as-saim. Usiku ukiwa utakuja upande huu, yani manake giza la usiku ikitokea mahali pa kuchomoza kwa jua ambapo ni mashariki, wa aqbala wa adbara an-nahar, na jua likakucha upande huu, faqad aftara as-saim, basi shafika wakati wa kufuturu kwa mwenye kufunga. Hakufungamanisha na adhana kama vile sisi tunafungamanisha kufuturu kwa adhana. Nadhani insha Allah kwa leo hii tufikie hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao watafunga kwa kufata hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Labda kama kuna mtu ana swali ama andikeni maswali yenu insha Allah, ikiwa tutafikia tutakuja kuzijibu kwa uzuri. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Tafadhali.
طيب، جزا الله خير الجزاء فضيلة الأستاذ إسماعيل ابن جمع، كذلك قبله فضيلة الشيخ Abu Bilal وجميع الحاضرين الذين كانوا معنا من بداية هذه المحاضرة بعد العصر، والذين لحقوا بنا ونحن في صدد السفر بعد صلاة المغرب. فبارك الله فيكم جميعا وسدد خطاكم وغفر لكم ذنوبكم، فجعل في كل ما ترفعون من خطواتكم رفعة درجاتكم، وما تضعون مغفرة لذنوبكم. طيب، إن شاء الله Ustadh ananiambia kwamba muhadhara wa Ustadh Ismail ataendelea siku ya Jumatatu baada ya salati al-Maghrib. Kwa hiyo inshallah madam barnamiji itakuwa inaendelea, tutakuwa tunangoja. Kama kuna mtu atakuwa na swali inshallah andike swali lake, na ipo siku tutakusanya maswali ndani ya barnamiji yetu, itakuwa ndio wakati wa kujibu hayo maswali, na Allah wabarik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaikum.